Riziki Majala auawa, mwanaye adaiwa kuhusika na kifo hicho. Aliyekuwa msajili wa vyama vya michezo wa Baraza la Michezo Taifa BMT Riziki Juma Majala ameuawa mapema akiwa ndani ya nyumba yake Kibaha kwa Matias wilayani Kibaha mkoani Pwani, huku mtoto wake wa kwanza aitwaye Juma Majala akishikiliwa na jeshi la polisi kuhusiana na kifo hicho, akidaiwa kuwa amemuua baba yake kisa kutopewa pesa aliyokuwa amemwomba baba yake. Tumefika nyumbani kwa Riziki Majala mtaa wa Ulimwani na kuongea na mtoto wake wa pili wa marehemu Majala pamoja na mashuhuda wengine akiwemo mjumbe wa mtaa huo, ambapo wamekiri kutokea kwa kifo hicho, huku wote wakimnyoshea kidole mtoto wake wa kwanza wa familia kuwa amemuua baba yake, wakisema kuwa mara kadhaa amewahi kumpiga na kumtishia kumuua baba yake na kudai hata mama yake mlezi alikimbia nyumba baada ya kutishiwa kufanyiwa vitendo vya kikatili. Mjumbe wa mtaa Salum Abasi Mtowela amesema baada ya kupata taarifa tuliingia ndani tukamkuta mwanaye yule Juma, akatuambia baba yangu amekufa. Tumeongozana na askari tukakuta mwili juu ya godoro umefunikwa, kufunua tukaona damu nyingi mdomoni, shingoni ni kama alibanwa na nyuma ya shingo kuna jeraha. Kumhoji kijana alikiri tuligombana na baba jana na ninamuomba hela akaninyima. Baadaye aliniita akanipa shilingi 15,000 nikaondoka, nimeenda kukesha ba. Nimerudi asubuhi na mkuta amekufa, akidai hajahusika na kifo hicho. Huyo mtoto alipata ajali ya pikipiki, kwa hiyo kichwa chake kama akipo vizuri na anavuta bangi nyingi, hivyo anaongeza tatizo. Mwaka jana alitaka kumbaka mama yake mlezi, mama alikimbia nyumba moja kwa moja. Mtoto wa pili wa marehemu aitwaye Blakari Majala alisema jana sikulala nyumbani, nilimwacha baba akiwa na kaka nyumbani. Leo naambiwa nimerudi kwamba baba amefariki dunia. Majirani wanasema kaka alimpiga na kisu kichwani hadi kufariki. Kaka anaweza kuwa akafanya tukio hilo, maana alishawahi kumtishia baba, nitakuja kukuua, nitakuja kukuua. Amehamishiwa kutoka BMT akahamishiwa kitengo cha elimu Dodoma, ama kama wiki moja sasa, na alipanga kwenda weekend hii kuripoti jijini Dodoma. Jitihada za kuongea na kamanda wa polisi mkoa wa Pwani ili kupata taarifa zaidi za kiuchunguzi kuhusu mauaji hayo ya Riziki Majala ambaye ameacha watoto watatu. Ni taarifa kutoka huko Pwani. Hatimaye aliyekuwa msajili wa vyama vya michezo wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Riziki Juma Majala ameuawa mapema akiwa ndani ya nyumba yake Kibaha kwa Matias wilayani Kibaha mkoani Pwani, huku mtoto wake wa kwanza aitwaye Juma Majala akishikiliwa na jeshi la polisi kuhusiana na kifo hicho, akidaiwa kuwa amemuua baba yake kisa kutopewa pesa aliyomuomba baba yake. Kesi ya afande yapelekwa Mahakama Kuu. Mahakama ya Hakimu Mkazi jijini Dodoma imetupilia mbali maombi ya upande wa mlalamikaji aliyewasilisha pendekezo kuwa afande Fatuma Kigondo anayeshtakiwa kuwatuma vijana kumbaka na kumwingilia kinyume na maumbile kwa kundi binti mkazi wa Yombo jijini Dar es Salaam asomewe mashtaka popote alipo badala ya kufika mahakamani akidaiwa kuwa ni mgonjwa. Wakili Aaron Kishai aliyemwakilisha Peter Madeleka amesema hakimu aliyesikiliza shauri hilo Nyambuli Tungalaja alisema maombi hayo hayajakidhi vigezo vya kisheria na kwamba ni kosa la mshtakiwa, huku akitoa nafasi ya kukata rufaa kwa walalamikaji kama hawajalizika na uamuzi huo. Ikumbuke Oktoba 16 mwaka 2024 tulifika hapa mahakamani. Hakimu wa mahakama ya wilaya alisema leo atotoa maamuzi ya kwamba hakimu atoe maamuzi ya kwenda kusomewa mashtaka afande popote alipo hata akiwa hospitali. Lakini leo hakimu ametupilia mbali maamuzi yao na akasema kifungu cha 128 akijaonyesha kosa alilolifanya mshtakiwa. Ikumbukwe pia Oktoba 16 mwaka 2024 upande wa mlalamikaji uliwasilisha ombi hilo, ambapo hakimu Tungalaja aliahidi kupitia sheria kabla ya kutoa maamuzi ya kusaini au kutosaini hati ya mashtaka kama alivyoombwa na walalamikaji. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye mahakama ya hakimu mkazi jijini Dodoma imetupilia mbali maombi ya upande wa mlalamikaji yaliyowakilishwa pendekezo kuwa afande Fatuma Kigondo anayeshtakiwa kuwatuma vijana kumbaka na kumwingilia kinyume na maumbile kwa kundi binti mkazi wa Yombo jijini Dar es Salaam asomewe mashtaka popote alipo badala ya kufika mahakamani akidaiwa kuwa ni mgonjwa. Mahakama yasitisha Rigathi Gachagua kuondolewa madarakani.
Mahakama Kuu nchini Kenya umesitisha kwa muda utekelezaji wa azimio la Seneti kuidhinisha mashtaka kumuondoa madarakani naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua. Uamuzi huo umetolewa na Jaji E.C. Mwita, ambapo mbali na kuzuia kutekelezwa kwa azimio hilo la Seneti, umezuia pia rais wa Kenya William Ruto kumteua mtu mwingine kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua hadi Oktoba 24 mwaka 2024, kesi hiyo itakaposikilizwa na jopo la majaji watakaoteuliwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Hata hivyo, haya yanajiri wakati tayari rais wa Kenya William Ruto akiwa tayari amekwisha mteua waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kuchukua nafasi ya Gachagua na bunge la taifa limeafiki uteuzi huo. Itakumbukwa hapo jana maseneta nchini humo waliidhinisha mashtaka matano kati ya 11 dhidi ya Rigathi Gachagua na kuondolewa ofisini kwake. Gachagua alishindwa kufika mbele ya maseneta kujitetea baada ya mawakili wake kusema alipatwa na maumivu makali ya kifua na kulazimika kulazwa hospitalini. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye mahakama kuu nchini Kenya umesitisha kwa muda utekelezaji wa azimio la seneti kuidhinisha mashtaka ya kumuondoa madarakani naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua. Ekari 10 za bangi zateketezwa Mara. Jeshi la polisi mkoani Mara limefanikiwa kuteketeza zaidi ya ekari 10 za bangi katika kijiji cha Magatini, wilaya Serengeti mkoani Mara. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mara Thomas Mapuli amesema mashamba hayo yamepatikana kutokana na operesheni kali inayoendelea mkoani humo yenye lengo la kubaini watuhumiwa wote wanaojihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya katika mkoa huu. Mapuli ameendelea kusema kuwa polisi wanaendelea kufanya operesheni za mara kwa mara ili kuhakikisha watu wote wanaojihusisha na shughuli za kilimo za bangi wanaacha mara moja. Ni taarifa kutoka huko Mara. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Mara limefanikiwa kuteketeza zaidi ya ekari 10 za bangi katika kijiji cha Magatini, wilaya ya Serengeti mkoani Mara. Naye Tulia Ackson atoa kauli, sijakosea kukutana na Rais Putin. Rais wa Umoja wa Bunge Duniani IPU na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson akifungua mkutano mkuu wa 149 wa IPU uliofanyika Geneva, Uswisi, amewasisitizia wajumbe wa bunge hilo kumwamini na kumpa nafasi afanye kazi yake na waache kufikiria dhana ya ukoloni kwa kuwa wanafikiria hivyo, ikiwemo kupinga kila kitu kwa kuwa anatokea Tanzania na Afrika kwa ujumla. Daktari Tulia Ackson amesema hayo baada ya baadhi ya wajumbe kukosoa uamuzi wake wa kufanya ziara nchini Urusi na kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu vita ya Ukraine baada ya kwenda Gaza, ambapo Daktari Tulia amesema alipochaguliwa tu Novemba mwaka jana alienda Israeli na Palestina na kuonana na viongozi na kusema hajachagua upande kwenye migogoro yote na kwamba IPU inapambana na kurejesha amani kwenye migogoro. Spika Tulia Ackson akaendelea kusema kuwa mimi sio Mungu, mimi sio malaika, mimi ni binadamu na nafanya kilicho ndani ya uwezo wangu. Kikosi kazi kiliniambia nifanye nilichofanya, kosa langu ni nini? Aliendelea kuhoji Tulia Ackson. Mkutano huu umehudhuriwa na takribani washiriki 1500 wakiwemo maspika, manaibu spika, wakuu wa misafara ya wabunge na unatarajiwa kuhitimishwa Oktoba 19 mwaka 2024 kwa kutoa maazimio muhimu yatakayolenga kutatua changamoto za kitaifa zinazokabili dunia kwa sasa. Ni taarifa kutoka huko nchini Urusi. Hatimaye rais wa Umoja wa Bunge Duniani IPU, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson akifungua mkutano wakuu wa 149 wa IPU uliofanyika Geneva, Uswisi, amewasisitizia wajumbe wa bunge hilo kumwamini na kumpa nafasi afanye kazi yake na waache kufikiria dhana ya ukoloni kwa kuwa wanafikiria hivyo, ikiwemo kupinga kila kitu kwa kuwa yeye anatokea nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kamala Harris atoa kauli, mkinichagua nitahalalisha bangi. Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris ameahidi katika kampeni zake kuhalalisha bangi kwa watu wazima nchini humo iwapo atachaguliwa mwezi Novemba kuwa rais wa Marekani, na amesema atahakikisha Wamarekani weusi wanapata fursa za ajira na utajiri. Mgombea huyo wa urais wa chama cha Democrat ameanzisha uhalalishaji wa bangi kama sehemu ya ajenda yake ya fursa kwa wanaume weusi wa Marekani, anapotafuta kuungwa mkono kutoka katika idadi kubwa ya Marekani weusi kabla ya uchaguzi wa mwezi Novemba. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya Marekani wagombea wote wa vyama vikuu wanaunga mkono wazi wazi uhalalishaji wa bangi. Hapo awali mgombea wa chama cha Republican Donald Trump alisema amepanga kupiga kura ya uhalalishaji matumizi ya bangi kwa watu wazima huko Florida, ambako amejiandikisha yeye mwenyewe kupiga kura. Aidha, Donald Trump aliidhinisha juhudi za utawala Joe Biden za kupanga upya ambapo bangi inaweza kutumiwa kufungua faida za ushuru wa biashara zinazogusa mimea, lakini Harris ameenda mbali zaidi akipanga kuweka maono ya uhalalishaji wa bangi kisheria ambayo yanaendana na maono ya usawa wa kijamii aliyoyaweka kama seneta wa Marekani. Utumiaji na umiliki wa bangi ni kinyume cha sheria chini ya sheria za shinikizo la Marekani, lakini kwa takribani robo tatu ya majimbo nchini humo yamejiwekea sheria zake na kuhalalisha bangi kutumika kama dawa na madhumuni ya matibabu au burudani. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ameahidi katika kampeni zake kuhalalisha bangi kwa watu wazima nchini humo iwapo atachaguliwa mwezi Novemba kuwa rais wa Marekani, na amesema atahakikisha Wamarekani weusi wanapata fursa za ajira na utajiri. Mawaziri wa Israeli kuwekewa vikwazo nchini Uingereza. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema kuwa nchi hiyo inafikiria kuwawekea vikwazo mawaziri wawili wa Israeli ikiwa ni hatua inaongeza shinikizo la serikali ya Israeli juu ya maamuzi yake huko Mashariki ya Kati. Vikwazo hivyo vitawahusu waziri wa fedha Bezalel Smotrich na waziri wa usalama Itamar Ben-Gvir ambao wanahusishwa na hatua za kuzuia misaada kuingia katika ukanda wa Gaza na kutanua makazi ya walowezi katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu. Waziri Mkuu wa Uingereza alipokuwa akihojiwa na bunge la Uingereza amesema mawaziri hao walitoa maoni ya kuchukiza juu ya hali ya maeneo hiyo ambayo kwa Gaza pekee idadi ya vifo imepindukiwa kuwa 42,000 kukiwa na ugumu wa upatikanaji wa huduma za msingi. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza. Hatimaye waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema kuwa nchi hiyo inafikiria kuwawekea vikwazo mawaziri wawili wa Israeli ikiwa ni hatua inaongeza shinikizo la serikali ya Israeli juu ya maamuzi huko Mashariki ya Kati.